Hii fursa niongee. Kwanza nataka kuongelea hii story ya Riggy G kukua nje ya Kenya. I think hiyo ni affair ya ukabila, kwa sababu ukiona penye anaongelea, anaongelea Wakikuyu, anaimba Kikuyu, anatangamana tu na Wakikuyu. So mpaka saa hii kulingana na mimi nadhani GASHAGWA ako kwa mkutano yake na Wakikuyu wenzake, si mkutano ya kukuwa kiongozi ya Wakenya wote. Na hiyo ndio maana niliona msichana mwingine alimuuliza hiyo swali na kawa hawezi hata kujibu, kwa sababu huwezi kutoka Kenya ati uko kwa issue ya kitaifa alafu unaenda kukutana na jamii yenu. Kwa hiyo jamii yenu tena unasema ati hiyo jamii yenu ndio inafanya Kenya, economy ya Kenya inakuwa juu. Economy ya Kenya kama bado hatujahesabu wa Kikuyu, kabla hatujahesabu wa Kikuyu kwa kuinua uchumi wa Kenya, tuko na serikali, tuko na Wahindi.
Mwanzo wanazungumza kinyumbani.
In fact Wahindi pia wameandika watu wengi tu hata hapa industrial area. Kuna wa China, kuna wa Oria, in fact wamejaza ni sahi hapa Eastleigh. Hata Wajaluo wako, yeah. So na Waluhya, even though wanatuuzia kuku, but it is right. So hii story ya Riggy G kwenda kusema nje kwamba Wakikuyu ndio wanafanya ekonomi yetu ikue juu, naona kama hiyo ni propaganda, ni kitu ya kujipigia kifua kijamii, na haiwezi, hiyo ni kitu yenye siasa yake haijafika kwa kiwango ya Kenya. Hata akikuwa president wa Kenya ataona Kenya kama mlima. So hiyo kulingana na mimi sikubaliani naye. Secondly, nimeona kama watu wanakashifu Mama Samia Suluhu na kuna wenye wanamsupport. Okay, kulingana na mimi kuna hii sheria ya East African Community yenye inakuwa ina govern vile mtu kama mtu anaweza toka Uganda akuje Kenya, kutoke Tanzania akuje Kenya ama Kenya. Hapa tuko hata na Warwanda wanauza kahawa. Hiyo hatua yenye Mama Suluhu amechukua, as much as tunaiangalia kwa sijui wako na wasichana wako na matako and all those, but kulingana na kisheria, tuangalie hii kitu kisheria. Kisheria amefanya jambo la busara, of which kulingana na mimi hajafanya jambo la busara, kwa sababu sisi tunaenda huko tunafanya kazi. Mtu anasema ati mtu aende Tanzania kufanya kazi ya a professional job. Swali yenye anafaa jiulize, yeye profession yake ni nini? Amefikia wapi? Kwa sababu ili utoke uende kwa nchi nyingine kufanya professional job, lazima ukuwe na certain qualifications. Have you nini, umefika hiyo standard? Kama hujafika, don't even talk about mtu kutoka nje, kwa sababu tunatoa watu wanaenda wanafanya mbochi huko nini Saudi Arabia, wanarudi na wanainua nini uchumi ya nchi. Au kuna watu wanaenda hata kufanya udaktari huko ng'ambo, wanarudi wanainua uchumi ya nchi. Sasa kusema kwamba mtu asitoke asikuje Kenya ama mtu atoke Kenya asiende kwa nchi nyingine, I think that is a total bullshit. Hiyo ni ujinga ya hali ya juu sana. Na huyo mama yafaa kwanza angalie East African Community laws zinasema nini. Na sisi wa Kenya pia tujiangalie. As much as wanakataa tusiende huko, what are the benefits that we are getting from them? Sahii sisi hatuna chakula yetu haiwezi kutu sustain. Ukienda sahii hapa Mwariro utapata kwamba lori za Tanzania zimevaa pale zinamwaga nini? Zinamwaga maragwe, zinamwaga hii kitu ya kupika chips, viazi. It means hatuko tayari kwa kufanya ukulima. Sisi tuko tayari kuongea kizungu na kucheza kwa TikTok. At the end of the day tunaongea kizungu smart, lakini tuko njaa. Afadhali mwenye anaongea Kiswahili na ako na chakula kuliko mwenye anaongea kizungu na ako njaa. Na hiyo ndio problem yenye viongozi wetu wanatuletea, kwa sababu viongozi wetu hawezi leta sheria yenye inaweza kufanya watu wapate pesa ya kufanya ukulima. Wanatulazimisha kujua kizungu, lakini hawatulazimishi kufanya ukulima. Hawatulazimishi kufanya biashara. Ndio maana bado tutasema tutaona kama sana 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 sisi hatuna uwezo, hatuna namna la Mama Suluhu hapa akipiga kelele ati sasa hiyo inakuwa tu a national disaster. That is not something that should make us panic. We should think beyond being the relationship between us and Tanzania. We should think at least positively towards what they are doing, what are the benefits and what are the repercussions. Unasikia?
Mtu ameongelea tena story ya hii mtoto wa president ku make wrong turns kwa barabara na President Ruto alinunua hii kiti. That is a fact. Na wewe ukinunua nini, ukinunua cheo, what do you expect? What do you expect? Watoto wako watatumia hiyo cheo vibaya? That is, we youth, we should wake up in the morning and go and vote irrespective of what the leaders given us. Akitupea pesa tukule pesa, lakini tujue nani ataleta mabadiliko, nani ataleta uongozi vyema. Unasikia? Tukiendelea na hii njaa yetu ati yo so and so must go, sijui nani ametosha, na hatuoni merits. Mtu ananiambia ati Khalwale can be the best governor, na Khalwale amekuwa tu mbunge na akakuwa namba last kwa wakati wa CDF. How do you expect that person to be a good governor? Hakuna. So kwanza vitu zingine tuanze tuache hii historia kuchagua mtu kwa sababu ya chenye anatupea. Sisi vijana tukiwacha hii pupa ya kuendea pesa kidogo kidogo ili ndio tuchague viongozi, tutakuwa na viongozi mzuri sana, lakini bado tukifuatilia pesa ya wanasiasa bado tutaendelea tu kuumizwa kwa sababu huyo jamaa anarudisha pesa yake yenye alitupea. Asanteni sana.
Niwekee. Wacha nimalize dakika 2 tuende.